Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na lile swala la media za kibongo kutotoa mishahara kwa wakati. Jana aliweza kuwagusia kwamba baada ya kumposti Majizo akiwa na mke wake na kusema kwamba ameenda kujifungua na yupo kwenye chumba cha private ambacho analipa 1 million per day. Chumba kile yani maana ukikaa siku 2 unalipa milioni 2, ukikaa wiki moja unalipa milioni 7. Na kuja kusema bado kwa ametoa ile taarifa kwamba ameenda kujifungua na amejifungua kwa operation na yupo kwenye chumba private analipa milioni 1 kwa siku. Watu wakasema kwamba yani huyu anaweza kugharimu, anatoa pesa nyingi hivyo kwa ajili ya issue kama hiyo ya mke kujifungua, analipa milioni 1 wakati wafanyakazi wake analimbikiza mishahara mpaka miezi 7, miezi miwili hawajapokea, siku 40 ndio kuja kupokea hela. Kwa hiyo wakasema kwamba sio vizuri, inabidi alipe mshahara ya wafanyakazi wake. Sasa yeye Mange Kimambi akasema kwamba hili tatizo lipo mpaka Wasafi na isipokuwa CLOUDS ni watu pekee ndo wanalipa mishahara kwa wakati na wafanyakazi wake hawalalamiki. Lakini leo pia amekuja kugeuza na kusema kwamba ameposti logo ya Azam na kusema kwamba I say, I say, I say, hiyo posti ya mishahara imezua baraa kubwa DMs na WhatsApp. I say, kumbe media zote kasoro Azam TV hawalipi mishahara au wanachelewesha miezi mingi. CLOUDS nayo ni bonge ya jipu. Sema Choice FM ndo kabisa unaambiwa wanachofanya ni kwamba kila media house ina watangazaji wakubwa ambao wanaogopa kuwa rules, hao ndo kidogo wanakuwa wanaangaliwa na wanalipwa vizuri. Yaani kwenye kampuni nzima unakuta kuna watu watano mpaka 10 ambao ndo hawa pesa hawazinguliwi, muda wote pesa inaingia. Anasema kwamba na magari wanapewa awaendeshe tu, ila ni gari ya kampuni, so zile gari zinatumika kuwafanya wasiondoke hata kama mtu anazinguliwa kwenye mshahara, ila akifikiria kurudisha gari inabidi ajikaze tu, anaendelea kupambana kufanya kazi. Azam TV inabidi tuipigie makofi. Sijapata lalamiko hata moja la mshahara kutoka wafanyakazi wa Azam TV, ila kwingine kote ni hatari. Yaani wafanyakazi wanajishaua tu kwenye social media kuwa wanafanya hawafanyi, wanalipwa kila kitu, lakini maisha yao ni hatari. In real life unaambiwa wana njaa hatari kushinda wewe unaitamani kufanya kazi kwenye media hizo. Anasema kwamba jamani, mpaka ITV unaambiwa ni jipu sugu, ila sielewi tatizo ni nini. Hizi media house zinajiendesha kwa hasara au inakuwaje? Anasema kwamba I don't understand this. Anasema kwamba why wanashindwa kulipa watu mishahara yao. Anasema si wapati kabisa kiukweli, maana mtu uliye nje una imagine hizi kampuni zinatengeneza pesa ndefu kwa jinsi zinavyoziona kwa macho, ila kwa nje, ila kumbe ndani ni matatizo, ni mabomu mtupu, hakuna faida mpaka wanashindwa kulipa mishahara. I'm shocked kwa kweli. Anasema nimeshtuka, nimeshtuka na nimeshtuka tena. Anasema kwamba imagine leo tarehe 17 wafanyakazi wa EFM, wa CLOUDS, Wasafi na ITV hawajalipwa hadi leo. Kwamba imagine leo tarehe 17 wafanyakazi wa EFM, CLOUDS, Wasafi na ITV hawajalipwa hadi leo. Wengine wanadai pesa za miezi zaidi ya mitatu. Nasikia wengine waliondoka Azam, wanajilaumu sana kuondoka Azam kwa sababu walikuwa wanalipwa pesa kama kawaida. Nasema kwamba maana walidanganyika na mishahara mikubwa, kufika huko mishahara wanapokea kwa manati na kurudi Azam haiwezekani. Jamani, mliopo Azam tulizeni makalio yenu, hata kama mshahara sio mkubwa kivile, ila bora huko kila mwezi unalipwa on time. Otherwise fanya research, ongea na wenzio waliohama kwanza, wakwambie ukweli kama wanalipwa au hawalipwi. EFM ndo hawalipi kupitia benki, kwamba EFM hawalipi kupitia benki anymore, wanalipa kupitia kupewa mikononi. So wafanyakazi wanahisi hata makato yao hayaendi kule yanakotakiwa. EFM wenyewe wanakuwa wanapewa pesa zao mkononi, kwa sababu kwamba kwa hiyo manake kama hawalipi kwenye mfumo wa benki, kwa wanajikuta hata makato ambayo na yale ya NSSF vitu kama vile hawajui kama kweli watakuja, hata kama kusema na staff kazi watayapata, kwa sababu pesa ukiwa unapewa mkononi manake Huwezi ukadai NSSF, si makato yako si ni nini, bali huwezi ukalalamika kwa sababu pesa ulikuwa unapewa mkononi, ile ulikuwa unapewa kwa njia ya benki inakuwa ni vizuri zaidi hata kudai mafao yako baadaye. Unasema kwamba ifike mahara serikali iangalie maslahi ya watumishi wanaofanya kazi katika sekta binafsi, yaani watu wanaumizwa sana ila tu hawasemi. Wanasema kwamba ukuta haya makato ndio tunalipia gari la Diamond jamani. Watu wana mambo kwamba makato yaliyoongezeka ndio tunalipia gari la Diamond. Wanasema kwamba hasa wakulalamikie wewe kama nani? Mbona na wao pia hawana akili? Wewe Mange Kimambi utawasaidia nini? Wanasema kwamba redio za mkoani ndo usiseme kabisa, bora hata hizo za Dar es Salaam, maana huko mkoani ndo hatari. Wanasema kwamba sasa mimi ndoto yangu ya kufanya kazi Wasafi Media tuseme ndo imekufa. Wananitishia kwamba hawalipi mishahara, kwa hiyo niache kuwafuata Wasafi. Wanasema katiba mpya inahitajika kwa kweli kama ndo hali hii. Wanasema kwamba sauti inatosha hiyo, ni siri ya kamba kama maslahi ya kukizi unajichenga. Sikaandika majitu gani. Wanasema kwamba wanaona sifa kufanya kazi station kubwa za redio kupata jina, waili wanakufa njaa, acha wapambane kivyao. Wanasema kwamba eti njaa da kweli, tupambane na kuuza miogo mtaani, kumbe tunafanana nao tu, kumbe ni majina tu na kuendesha magari, kumbe wanadaiwa, alafu magari yenyewe ni ya kampuni. Haha, maisha ni magumu sana. Wanasema kwamba Azam big league hakuna janja janja, ndio maana hata product zake bonge ya quality. Wanasema kwamba Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa. Okay, wanasema kwamba kwani Mange ulikuwa hujui wafanyakazi wengi na ma DJ mishahara yao ni kuanzia 300,000 na kuendelea, wanajishaguaga bure tu, au wanaambiwa tunawapa platform na mimi nacho andika vitu kachanganya. Anasema kwamba da kumekucha, mkeni Damange katoa siri ya media za Tanzania. Unasema kwamba kumbe iko hivyo. Asante sana dada Mange. Nasema Azam TV turufu ionyeshwe. Nasema kwamba kumekucha jamani, du. Nasema kwamba cheti kimebaki kabatini, acha nisikilizie kwanza mpaka akishapandishwa mshahara nitaenda kuomba kazi. Nasema kwamba mimi nina watu okay. Unasema kwamba kwa hiyo wakina Amri Kimembe hamna chochote. Unasema kwamba kumbe sasa wanajishawaga bure na pesa hawana, pole yao kiukweli, nawaonea huruma. Huyu anasema kwamba katiba mpya inahitajika kiukweli kama ndo hali hii. Anasema kwamba watakuangamiza huko ulipoingia siko, wanaanza kutoa siri za mabosi wakubwa. Mange Kimambi, kuwa makini sana. Unasema du, Mange ndo unaotangazia hivyo jamani, unawaribia brand ujue. Wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo chini pita nao, na kwa taarifa nyingi zaidi kutana baadaye endapo Mola akijalia.